Kidogo, acheni, acheni njia, acheni njia.
Mpaka show inaisha ilikuwa ni leo.
Wow. Karibu sana Cheka Tu.
Asante sana bro, asante sana.
Najua mara nyingi unaiona kwenye TV, kwa mara ya kwanza umefika hapa.
Yeah, sure.
Niambie kile ambacho unakiona. Ulikuwa una feel vipi mpaka umekuinspire leo kuja hapa?
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule, mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani. Wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. So mimi wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tuko hapa.
Kuna stage nyingi, nataka tu niambie utofauti wa Cheka Tu ukilinganisha na stage nyingine ambazo tunaziona za comedy.
Ubaya wengine sijajifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema tu kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
Kidogo nikumbushe kuhusiana na show yako, ulifanya show kukiwa na mvua, mashabiki wengi, watu wa kuondoka kabisa. Nataka tu waambie chochote wana Dodoma kwa love ambao walikuonyesha.
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na saizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho bana, Arusha uliperform na Mwingereza.
Kipi tena? Yeah, sure, yeah, sure.
Ametangulia mbele ya haki. Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Tanzania.
Yeah.
Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana kweli tumekosea, tusamehe hivyo, naelewa zile. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema ka perform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tupo kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia pengine tutakutana naye.
Uliongea nini baada ya wewe kushuka kwenye stage, kwa sababu alikuja akashow love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia.
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilipokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Yamoto ndio ilinikumbusha, kumbe nawe ulikuwepo kipindi kile.
Okay.
Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu.
Chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na fall na chochote kile ambacho at least share nao kuhusiana na 2021.
Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media hizi ndo tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
Asante kwa muda wako.
Oya, hapa sogeni mbele hapo, sogeni mbele. Fasta kidogo, acheni, acheni njia, acheni njia.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Hizo hereni shilingi ngapi?
Ah, I know, ni bei tu ya kawaida.
Dola 500 au 600?
Hapana, kawaida tu.
Eh? Kama dola 600 sema dola 600 bana.
Mm. Ah, no, no. Ah, sipendi kuzungumzia gharama ya kitu ambacho nimevaa.
Nimekuona hapa kwenye Cheka Tu. Kwanza hongera sana kwa kufika mahala hapa.
Asante.
Umeanza kuwafuatilia Cheka Tu lini?
Kuja Kuona live leo mara yangu ya kwanza, lakini kuwafuatilia nimeanza kuwafuatilia kama Cheka Tu hii ya tatu nawafuatilia. Kwa hiyo I mean nimewafuatilia mara tatu. Hii sasa hivi ninavyokuja kuona live ni mara yangu ya kwanza.
Kitu gani ambacho waga unakikubali zaidi kwa hawa Cheka Tu wakina Coy Mzungu?
Kwanza unajua ukicheka unapunguza stress. Maanake uso unakuwa una nuru. Kwa hiyo yani mimi ninachopenda kwao kwamba hata kama una stress zote zinatoka.
Hivi unaweza kuniambia ni stress gani ambazo ukiangalia vichekesho basi zile stress zinatoka?
Zipo sababu sio tu kuchekesha, pia wanaburudisha. Kwa hiyo vichekesho vingi wakiviweka pale mtu unacheka tu, yani siwezi nikavizungumzia ni vya aina gani, lakini hawatabiliki. Chochote unachoweka pale lazima utacheka. Yeah.
Ulishawahi kuwa na stress ya labda kimahusiano hivi au kimapenzi na ukajikuta ulivyoangalia vichekesho basi ile hali ukarudi kwenye ile hali yenyewe kabisa?
Sio tu ya mapenzi, stress zipo tu hata za maisha. Yeah, unaweza ukapanga jambo lako hivi, kukatokea changamoto then lisiende. Ndio hivyo maisha ya kila siku.
Vichekesho vya sasa hivi kama kina Coy Mzungu na vile vichekesho vya zamani, kitu gani ambacho umegundua cha tofauti?
Teknolojia imekuwa pana sana, sababu ukiangalia kuna wale ambao walianza kuchekesha kwenye kutumia nini radio. Sasa hivi wanachekesha kwa live, lakini pia television. Kwa hiyo teknolojia inavyozidi kupanda na ubunifu unaongezeka.
Tumeona Diamond Platnumz Simba Babalao alipendezwa na vichekesho vya Coy Mzungu na kuamua kumuweka kwenye yani vile vichekesho vyake vile vinaruka Wasafi. Unadhani kitu gani ambacho Diamond aliamua kabisa kuwasema kwamba Coy aje Wasafi?
Creativity alionayo, sababu siku zote unatakiwa uwe na kujiongeza. Kuna competition, lakini pia vipaji ni vingi sana ambavyo vinazaliwa kila siku. Kwa hiyo ukiwa na kitu cha ziada lazima utaonekana. Yeah.
Pale kwa Diamond Platnumz wakina Harmonize waliondoka, wakina Rich Mavoko waliondoka na wengine pia waliondoka pale, lakini Coy Mzungu ameenda pale.
Yeah.
Kuna kitu gani hapa labda
No, sababu kila mmoja anajua nini anafanya, target alionayo na kwa nini ameenda pale. Kwa hiyo kila mmoja ana sababu zake. Yeah.
unadhani Coy Mzungu atadumu kweli pale Wasafi?
Sijui. Sijajua sasa, inategemea. Inategemea na makubaliano yao.